Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa za siasa, chama cha KANU kimesema kitaanzisha uchunguzi wa kina kuhusu uchaguzi mdogo wa Kericho huku kikidai kwamba ulikumbwa na visa vya udanganyifu. Katibu mkuu wa KANU Nick Salat amesema kwamba udanganyifu ulioshuhudiwa kwenye uchaguzi huo wa jana unaonyesha jinsi uchaguzi mkuu wa mwaka ujao utakavyotatizwa na serikali ya Jubilee. Msimamo wa KANU umetolewa saa chache baada ya washindi kwenye uchaguzi kupewa vyeti sehemu ya Kericho na katika eneo bunge la Malindi. Franco Tieno anaarifu.
The winner of the senatorial by-election in Kericho as Mr. Cheruiyot Aaron Kipkurui.
Aaron Kipkurui Cheruiyot ndiye seneta mpya wa kaunti ya Kericho. Afisa mkuu wa uchaguzi katika kaunti hiyo Moses Sunkuli amemtangaza mshindi asubuhi ya leo baada ya kura zote kuhesabiwa na Cheruiyot kuzoa kura 109,358. Cheruiyot alimbwaga mpinzani wake Paul Sang wa chama cha KANU aliyepigiwa kura na wapiga kura 56,307, hivyo kumweka katika nafasi ya pili kwenye uchaguzi huo mdogo ambao hata hivyo matokeo yake yamepingwa na chama cha KANU.
County Tallying Center was way ahead in terms of transmitting this information. We wonder whether that information was actually information that they got or details that they got from the ground. So moving forward, we as a party, we will, as we're still receiving the results that from our agents from the ground, we've actually identified so many anomalies.
We are not satisfied with the process. IEBC must behave better or quit, because now at this scale, what would you expect if they were to do the same when they are conducting national elections?
This is fresh food for thought for Kenyans about the management of the electoral process going forward, because this is a clear lesson as to the intentions that are likely to happen going forward.
Cheruiyot aliyeandamana sako kwa bako na mpenzie Lina Cheruiyot alikabidhiwa cheti na tume ya IEBC, shughuli iliyotamatisha kinyang'anyiro hicho kilichowapa wapiga kura wa maeneo bunge ya Ainamoi, Belgut, Bureti, Kipkelion Mashariki, Sigowet na Kipkelion Magharibi fursa ya kumchagua seneta mpya.
I want to thank every resident of Kericho County who took their time to vote yesterday. You exercised your democratic right, and we are here today because of you.
Ningependa kuwashukuru sana kwa sababu mliweza kusimama na sisi na kutunga mkono, na kwa wale wote ambao walitusaidia hata kwa maombi, ningependa kuwashukuru na Mungu awabariki.
William Baraka Mtengo, the duly elected member.
Katika eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, William Baraka Mtengo wa chama cha ODM alitangazwa mshindi kwenye uchaguzi huo mdogo.
Nitafanya kazi na walionichagua, nitafanya kazi na hata wale waliotofautiana na mimi.
Mtengo alimbwaga Philip Charo wa chama cha Jubilee kwa kupata kura 15,582 dhidi ya kura 9,243 za mpinzani wake wa Jubilee. Ushindi huo ulihakikishia chama cha ODM udhibiti wa ngome ya Pwani hata baada ya Rais Uhuru Kenyatta kumteua kwenye baraza la mawaziri Dan Kazungu aliyekuwa mbunge wa Malindi kupitia tiketi ya chama cha ODM. Franco Tieno, KTN News.